Nakuaje na kuwa vipi mwanafamilia Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kevin Sowax ambaye ni mpenzi wa Hamisa mwana wa Mobeto. Moja ya posti ambayo amepost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kuposti picha mbalimbali, kisha alikuja kuandika caption ambayo imeibua maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Picha ya kwanza ilikuwa ni yeye na mpenzi wake akiwa kwenye pozi fulani hivi la kimahaba, lakini picha namba 2 akiwa anapeleka sijui ni posa, ni zawadi za kutosha, ni pesa tu hizi, pesa ndio inaongea hapa. Lakini picha namba 3 pia akiwa kwenye pose na mpenzi wake ambaye ni Hamisa mwana Mobeto akiwa ndani kwao Hamisa Mobetto. Lakini picha namba 4 inaonekana akiwa amebeba zawadi ya pesa. Lakini picha namba 5 akiwa na mama mkwe wake ambaye ni mama yake na Hamisa mwana Mobeto, yani Kevin akiwa na mama yake na Hamisa mwana Mobeto. Lakini picha namba 6 akiwa ni Kevin mwenyewe. Sasa moja ya caption ambayo ameiandika Kevin kupitia ukurasa wake huu wa Instagram imeibua maswali mengi sana. Amekuja akasema kwamba wakisikia nafunga ndoa alamelio, yani wakisikia nafunga ndoa, ukisikia amefunga ndoa basi ujue anamuoa Hamisa mwana wa Mobeto. Kisha akamtagi Hamisa Mobeto, akamtagi mama yake na Hamisa Mobeto. Jamani, oh, mama mkwe ametagiwa hapa kupitia ukurasa huu wa Instagram wa Kevin. Sasa baada ya kufanya mambo hayo yote, Kevin akawaachia walimwengu na wao waweze kuandika maoni yao. Wa kwanza kabisa alikuwa ni mwanangu kipenzi ambaye ni Nicky Mastori, alikuja akasema kwamba hizi picha nazitunza jamani, hizi picha ninazitunza jamani. Lakini huyu alikuja akaweka emoji za makopakopa tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwanza kitendo cha kuvua viatu na kuingia ndani mwenyewe, hii ni adabu sana, shemeji yangu anafaa. Unaambiwa kitendo cha kuvua viatu na kuingia ndani, hii ni adabu tosha, shemeji anafaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kila Hamisa akipata penzi jipya lazima akondeshe baadhi ya wambea. Kwa nini jamani? Kila Hamisa Mobeto akimpata mpenzi mpya lazima baadhi ya wambea wakonde, sijui ni kwa nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwamba huyu hapa Mungu amfikishe anapostahili. Mwamba, Mwenyezi Mungu akufikishe unapostahili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shemeji, hadi jina la mtoto wenu wa kike tulishalipata, fanya kumwoa tumalize mchezo. Shemeji, hadi jina la mtoto wenu wa kike tumeshalipata, fanya kumwoa ili tumalize mchezo jamani. Lakini huyu hapa wenye mlisema zile hela ni tangazo la mtu kalipia, mko wapi jamani? Tunaomba mfike kwanza, msife kwanza tumalize jambo letu. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika komenti yake akasema kwamba ndoa ifanyiwe uwanja wa Taifa jamani. Oh, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukimpenda mtu vizuri hadi lugha yake anaongea. Huyu kaka hana mdogo wake jamani. Ukimpenda mtu hadi lugha yake unaongea. Huyu mkaka hana mdogo wake jamani. Akaweka emoji za kucheka tu. Lakini ndoa tunayo jamani, ui vigelegele kwa Hamisa wake jamani. Akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema Juma Juma Lokole, njoo uone huku shemeji alichozungumza. Lakini waliosema Misa anafichwa fichwa hapa ni wapi? Time is the best medical. Just wait for your time. Unaambiwa muda ni rafiki mzuri, hakikisha unausubiri muda wako jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we Kevin, mbona unaonekana kama tapeli we, au Zari amekutuma umfilisi Hamisa? Oh.
Shemeji eti ameanza kuonekana kama tapeli. Zarina amehusikaje tena hapa jamani? Inaonekana kama Zari eti amemtuma ili aje amfreeze Hamisa Mobetto. Lakini shemeji, mambo kama simu yako ina salio. Shemeji, mambo kama simu yako ina salio, nitumie vocha ya 3,000. Mapenzi nyie hadi raha, naona mimi Hamisa na enjoy. Maneno mengi shemeji, hapo hatujatoa mahali. Maneno mengi shemeji, hapo hatujatoa mahali wala kumvalisha pete. Akaweka emoji za kucheka. Mani who Mary, don't take your too so much the vocation. Lakini tumemjua shemeji. Shemeji anaonekana ni Mswahili kweli kweli. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Kwa kila alichokiongea shemeji ya taifa, anakwambia kama endapo ukisikia anaoa basi jua ni Hamisa mwana Mobetto ndio anayeolewa. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.